أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبلغ درجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, watawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail ma nahala walidun ala waladihi nuhlan afdala min adabin hasani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake mbalimbali na mapenzi yake makubwa kwetu. Lakini kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha katika wakati huu muhimu sana tukakusanyika hapa kwa ajili ya kumwabudu. Tuna haki ya kusema alhamdulillah. Lakini pili, tunamswalia kipenzi chake ambaye pia ni kipenzi chetu Mtume wake wa mwisho Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye yeye kupitia katika kinywa chake ndiyo tumeyafahamu haya. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi alfa salatin wa alfa salamin ila yaumi qiyama. Baada ya mawili hayo, ndugu zangu, sasa niwahusie kwa namna ile ile ambayo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tuhakikisheni kila tunapovuta moja katika pumzi zetu, wakati wa kutoka na kurudisha, iambatane na uchaji. Hakuna kikubwa kwetu sisi ambacho kitatuweka nafasi ya salama, si hapa ulimwenguni wala pale tutakaporudi kwake Mwenyezi Mungu, zaidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mengine yote ni bulghatul majlis, lakini kikubwa, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha zaidi sana Mwenyezi Mungu kuliko wote. Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine. Punde tu tutaswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa. Utaratibu na desturi unatutaka kabla ya kuswali tukumbushane. Leo tutakumbushana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, kama anavyopokea Imamu At-Tirmidhi katika kitabu chake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia jambo muhimu sana kuhusiana na malezi ya watoto wetu, kuhusiana na kuijenga jamii bora katika maisha yetu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye anasema atakuwa ni mtume wa pekee sana atakayejifaharisha kwa wingi wa umma ukilinganisha na mitume wenzake siku ya Kiyama. Ukiulizwa ni mtume gani ambaye atakuja na watu wengi kuliko yoyote katika watu wake, basi jawabu ni fupi tu, sema ni mtume wetu mtukufu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasema mimi ndiyo ubahi bikumul umama yaumal qiyama. Katika ile hadithi aliyoanzia mbali alisema tazawwaju, oweni alwaluda, wanawake wanaozaa sana, alwaduda, wenye mapenzi. Hizi sifa mbili, tafuteni wanawake wenye mapenzi tena wenye kizazi, muwaoe, kwa sababu mimi siku ya Kiyama, moja katika sifa zangu nitakuja na watu wengi sana na nitajifaharisha mbele ya Mwenyezi Mungu katikati ya msitu wa mitume wenzangu wengi sana, kwamba mimi nimekuja na kundi kubwa. Kikubwa anachotuelezea hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama sio wingi tu wa watu. Watu gani hao wengi? Ni watu gani? Hata wewe kabla ya kufika huko ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha kwa wingi wa watu, pia wewe unaweza ukajiuliza ukiwa umebahatika kuwa na watoto wengi, watoto gani ambao wewe unataka uwe nao? Ni watoto kwa maana ya watoto tu, watoto watoto, au watoto wenye kutizamika, kutajika, kueleweka? Jawabu ni fupi, mwenyewe utajijibu, lazima nipate watoto bora. Sio lazima nipate wingi wa watoto tu, hata mmoja, lakini mtoto kwa maana ya mtoto, nikimwamrisha anatii, nikimkataza anafata. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yetu ya leo anasema kitu kimoja, kizingatie, tumalize hutuba hii, na ukiondoka hapa ukajue kwamba tumemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema neno, wala usilidharau kama kawaida yako. Anasema ma nahala walidun Nuhulan afdala ala waladihi min adabin hasanin, hajawahi kutoa mzazi zawadi bora kumpa mtoto wake, kijana wake, zaidi ya adabu nzuri, adabu njema. Haya ni maneno ya wazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayasema katika hadithi inayotajwa na kupokewa na Imamu Tirmidhi. Ndugu zanguni, maneno kama haya yamesemwa zamani, takriban karne 7 zilizopita huko nyuma, na ukiyachukua leo ukayaweka mezani kwa maana ya kuyafikiria na kuyapambanisha na maisha unayoishi hivi sasa baina ya sisi katika jamii yetu, utaona umuhimu wa hadithi hii. Achilia mbali sisi huku kidogo bado tuna afadhali kujua uzawa, kujua familia, kumjua baba, japokuwa mmomonyoko ushaanza kudhihiri, lakini wenzetu hususan katika manchi yaliyoendelea huko, manchi makubwa yenye kutajika, yenye nguvu ya kila kitu, hadithi hii kwao ni muhimu sana, zaidi ya sana. Huko wenzetu imefikia kabisa mtoto anaweza kumwambia mzee wake lolote, na mzee atabaki kuumia tu na kugugumia, hana uwezo wa kumfanya lolote mtoto wake. Na akimgusa kwa kumwambia tu hicho unachotaka sicho, hatojitetea mtoto, bali ni mamlaka na serikali ndiyo itakayekuwa upande wa mtoto. Hata mtoto yule akisema, baba, mimi leo nimeamua kuwa shoga mwanamme mimi, lakini natafuta wa kunioa, imefika huko. Na ukisubutu kumwambia mtoto huyo, wewe ndio una makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma nahala walidun ala waladihi nuhulan afdala min adabin hasanin, hajawahi kutoa mzazi zawadi kumpa mtoto tena wake mwenyewe, kwa sababu wazazi wana desturi ya kutoa zawadi kuwapa watoto wao, kuwaletea vitu wanavyovipenda watoto. Basi mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakwambia, hujawahi wewe kutoa zawadi bora kumpa ule mtoto kuliko kumtayarishia maisha ya adabu njema, na sio maisha mengine, bali ni maisha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukianza mapema nyumbani, ukamsukasuka mtoto wako mapema nyumbani, vipi Mwenyezi Mungu anakutaka juu yake na yeye akaujua wajibu wake kwake na kwako, basi hatoweza kuyafanya hayo na hatohitaji mtetezi, ikiwa ni mamlaka au ni serikali. Maana hala walidun ala waladihi nuhulan afdala min adabin hasanin. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu, pia tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila chetu, ili pale tutakapokutana naye basi tukutane naye alhali ya kuwa sisi tupo katika sifa, mazingira na muonekano wa takwa ya kweli. Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu Waislamu, tumalize maudhui haya mafupi ambayo tunayazungumza kwa ufupi ili tutoe muda wa mtu wa kutafakari na kujitafakari namna yeye anavyojenga jamii yake, kwa sababu wanasema Muislamu wa kweli ni yule mwenye ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni yule ambaye kwamba anajua lengo la kuumbwa kwake, ameumbwa kwa ajili gani? Kama vile mimi na wewe tunavyonunua simu, tunanunua simu kwa ajili ya nini? Basi Mwenyezi Mungu sisi ametuumba ni vifaa vyake, ametuumba kwa ajili gani? Hiki cha kwanza. Lakini cha pili, mtu lazima ajue kwamba yuko duniani na baada ya muda mfupi atarudi akhera. Ajue sasa kati ya dunia na akhera ni kipi kwake bora. Inapowekwa dunia na akhera katika matakwa, atangulize matakwa na aipe kipaumbele kitu gani, akhera au dunia? Hiki cha pili. Tuko duniani, lakini siku moja tutarudi kwa Mwenyezi Mungu kunapoitwa akhera, na huko ndo kwenye maisha marefu yasiyokuwa na kifo. Tukifufuka huko, mtu wafi tena na anakuwa katika mtindo mmoja tu, imma katika neema ya moja kwa moja au anakuwa katika nakama na adhabu ya moja kwa moja. Binadamu wajue katika ngazi ya pili, hivi dunia yake na akhera yake ni kipi akitangulize? Cha tatu ndio hichi tunachokizungumza katika hotuba yetu ya leo. Tuko hapa duniani kwa mtindo wa kupishana. Mimi na wewe leo tupo, kesho tutawapita, tutawapisha wenzetu, na hao tutakaowapisha wengi ni wale ambao tumewatoa katika migongo yetu, kwa maana ya watoto wetu, vizazi vyetu. Cha msingi Uislamu unakutaka ili uwe muumini bora, unawaachaje hawa? Alhamdulillah, Uislamu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetueleza sisi tuishi vipi na pale tutakapoondoka tutawaachaje wale wenzetu. Kuna msemo kule wanasema, wa antakuna wathiqan bi anna almustaqbala lilislami. Mtu anatakiwa ajue na akusudie kabisa kwamba mimi nipo Muislamu na hata nikifa Uislamu utabaki na utaendelea. Unafanya juhudi gani katika hilo? Ndugu zangu, nayasema haya nirudie tu kama anavyosema kila siku. Tuna kawaida ya kuona mawaidha haya nishayasikia kila siku, nishayasikia. Kweli umeyasikia. Tunachokitaka, sikia sana lakini tumia zaidi. Sikia kila siku lakini tumia zaidi ya kila siku. Na kosa letu sisi, alhamdulillah, kwa usikivu, kwa usemaji tunasikia sana, tunasema sana, lakini tukiondoka hapa tunayaachia haya. Mimi nayaachia msikiti na wewe unayaachia nguzo ulioiegemea. Hilo ndio tatizo letu leo. Nakutaka na ninajitaka mimi, tukiondoka hapa kila mmoja akajipekue nyumbani kwanza, atizame, mimi nitakufa, huyu hapa, huyu bin mimi au binti mimi, namuachaje kuhusiana na Uislamu wake wa baadaye? Hili jambo muhimu sana. Nikurudishe kwa kigezo chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Taif, ambapo aliondoka Maka kwa kwenda Taif, labda apate msaada kidogo, akakuta mambo sivyo alivyoyatarajia. Alipigwa, akaadhibiwa, akateswa, akaamua kukimbia kurudi alikotoka. Lakini ilipofika njiani akaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, lengo langu tumeliona, niliondoka Maka kwenda Taif ili niongeze wigo na nifanye kazi ipanuke juu ya kuwataka na kuwatafuta watakao kuabudu Mwenyezi Mungu, wale watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini sikuwa hivyo mimi, nimepigwa, wamenifukuza, unaniachia nani mimi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisikia dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatumia nguvu kubwa, akampelekea malaika wa majabali wamsikilize Mtume anataka wale watu waliompiga na kumfanyia ujeuri wafanyweje, kwa maana ya kuuliwa au kuadhibiwa au. Na wale malaika walikuwa tayari kufanya chochote, lakini tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa wathikan bi anna almustaqbala lilislam, lengo lake Uislamu uendelee wala sio watu wauliwe. Akaambia Mwenyezi Mungu, silitaki hilo.
Hawa kama hawanijui basi waache, watakaozaa watapata kunijua mimi na kukujua wewe. Hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana mtizamo wa mbali. Na wallahi tabaan, leo mimi na wewe tupo Waislamu. Hakufanya kama alivyofanya Nuhu alayhi salam. Yeye kabla ya kuulizwa tuwafanyeje watu hawa, yeye mwenyewe kanyanyua mikono, tukatumia opportunity anayopewa na Mwenyezi Mungu kwamba mtume wote atakachoomba chochote kwa Allah kinakubalika. Alivyoliona hili ndani ya miaka 950 anawalingania watu hawamkubali, akaona potelea mbali, akanyanyua mikono, akatumia kura yake ya veto, akaambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara rabbana innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu, hawa wauwe wote, usimuache yoyote. Tena nakufundisha kazi Mungu, ninavyowajua mimi hawa ndani ya miaka 950 hawakunisikiliza. Ukimuacha hata mmoja hatomzaa isipokuwa kafiri, na atakayezaliwa mjukuu atakuwa kafiri, kilembwe mjukuu, wote watakuwa makafiri. Mwenyezi Mungu akaikubali dua ile, akaimaliza dunia yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akusema hivyo, kaambia Mwenyezi Mungu, hawa watu wangu hawa usiwafanye hivyo, hawa watakuja kuwazaa wakina Walidi, watakuja kuwazaa wakina Kundecha, watakuja kuwazaa watu watakaofanya kazi hii. Akaacha. Mimi na wewe tunaosikiliza hotuba hii, unalo hilo katika mipango yako juu ya wale wanaoitwa bini wewe, ambao ukiwapanga ukapiga nao picha unafurahi, huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu darasa la kwanza, huyu darasa la pili, huyu wa mke mkubwa, huyu wa mke mdogo, huyu wa ile nyumba ya siri. Unayafanya mambo hayo. Mtume Muhammad anakuambia ma nahala walidun ala waladihi nuhlan afdala min adabin hasanin. Hajatoa zawadi baba kumpa mtoto wake zawadi bora kuliko zote, si shati wala baiskeli wala kalamu wala kompas wala chochote, ni ile adabu ya Uislamu atakaomwachia nayo. Namalizia hii kwa kupa kisa kidogo. Mmoja katika maswahaba anahadithia, aliwahi kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swahaba ambaye alifundwa akafunzwa akaelimishwa haya ninayoyasema. Baada ya muda mfupi baba yake ikawa amekufa, ambaye alimwachia adabul Islam wa huwa adabul hasanin. Anamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal baqiya min birri walidayya shay'un ya Rasulullah? Mtume, nimekujia, ulinifundisha wewe au ulimfundisha baba yangu juu ya nini cha kuniachia mimi, na akaniachia, na nimeishi Kiislamu, nimekutambua kwamba wewe ni mtume na yule ni baba yangu na yule mwingine ni mama yangu, wote wamekufa hivi sasa. Je, nina deni kwao? Kimebaki cha kuendelea kuwafanyia wema wazee wangu? Swahaba anamuuliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anaitwa Rabi' ibn Malik al-Saadi. Swahaba hakuwa kama wengi tulivyo sisi. Sisi mtu akifiwa na wazazi wake anakwambia nimegomboka. Kwa sisi watu wa pwani tunatumia neno kugomboka, nishamaliza mimi, hakuna chochote cha kuendelea wala cha kunibabaisha, hayupo kunionyeshea kidole. Yeye hakuwa hivyo, kwa sababu alipewa nuhulan afdala, kama maneno anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, ya Rasulullah, wale wazee wamekufa, je, kuna chochote cha kuendelea nayo? Akaambia naam. Mtume ameanza hivyo, naam, ndiyo. Akamtajia mambo matano. Kwanza, adduau lahuma, endelea kuwaombea Mungu, wamekusaidia sana, endelea kuwaombea Mungu. Walistighfaru lahuma, cha pili, endelea sana sana kuwatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu walikuwa binadamu na kwa sababu waliishi hapa duniani hawakosi vimakosa makosa. Wamwambie Mungu awasamee kwa msaada waliokufanyia. Hiki cha pili. Cha kwanza waombee Mungu. Cha pili, endelea sana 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 kuwatakia msamaha. Cha tatu, wa infadhi ahadihima, kutekeleza ahadi zao. Ona hapa ndo napopataka, endelea kutekeleza ahadi zao. Wale walikuwa na ahadi namna mbili. Ahadi ya kwanza ni baina yao wao na Mola wao, na ahadi ya pili kati ya wao na watu binadamu wenzao walioishi nao katika jamii. Zifuatilie hizi ujue baba yako ana ahadi gani na Mungu, Na ana ahadi gani na jirani yake na rafiki yake na kampuni yake na taasisi yake na msikiti wake? Tekeleza ahadi zao. Moja katika ahadi za Mungu ni hii. Alichukua ahadi kwamba mimi hata nikifa Uislamu utaendelea. Maana yake na wewe endeleza ahadi hiyo, kwamba na wewe yuko siku utakufa, hakikisha ukifa watoto wako wanaendeleza Uislamu kama wewe unavyouendeleza Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hicho cha tatu. Na cha nne ni kitu gani? Wa antasila rahima allati la tusalu illa bihima, hakikisha unaendeleza udugu. Wale hawakujizaa wala hawakushushwa kutoka mbinguni, walizaliwa kutoka kwa baba na mama. Kwa maana hiyo wanao dada zao, wanao kaka zao, wanao shemeji zao, wana kiumeni na kikeni. Endeleza udugu huu, usiukate. Wengi wanapoondokewa na wazee wao hawana habari, hamjui mjomba wake yuko wapi, mama yake yuko wapi, ni yupi shemeji wa babake, ni yupi shemeji wa mamake, hawajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu bwana, endeleza udugu. Na cha tano cha mwisho, lazima uhakikishe unawaheshimu wale ambao kwamba wazee wako walikuwa wakiwaheshimu. Mwenyezi Mungu akujalie katika hao. Ukiyakosea haya, unashukia katika aya ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika Suratu Taghabun. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Aya naipenda sana, haongei na watu, bali hapa Mwenyezi Mungu anaongea na waumini ambao ni mimi na wewe unaonisikiliza kwa umakini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Mwenyezi Mungu ajalie katika watu wa imani ya kweli. Anasema inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, jueni kwamba kuna baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto zenu ni maadui zenu. Wake au watoto ni maadui zenu, wapo hao katika miongoni mwenu nyewe waumini mnaosikiliza maneno haya. Fahdharuhum, jitahadharini nao. Miongoni mwa tafsiri za aya hii ni kutaharisha katika haya niliyosema. Jitahidi usitengeze adui akawa mkeo, jitahidi umtengeneze adui asije akawa mwanao. Kuna watu maadui zao wakubwa ni wake zao, watu maadui zao wakubwa ni watoto wao. Kwa nini? Wameacha hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ma nahala walidun ala waladihi nuhlan afdala min adabin hasanin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ya Hannan ya Mannan, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.